Ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hotuba hii iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri ya fungu 56 pamoja na taasisi zake. Kwanza kwa awali ya yote nitumie nafasi hii kwa haraka kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na mimi natambua dada yangu huyo ana uwezo mkubwa na anafanya kazi vizuri sana. Lakini pamoja na timu yake nzima, manaibu waziri wawili, lakini kule pia kwa wataalamu kakangu Adolf Ndunguru na wataalamu na wasaidizi wako au manaibu makatibu wakuu wote watatu. Lakini kwa haraka na kwa kipekee sana Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wananchi wa wilaya ya Ubungo, wananchi wa jimbo la Kibamba, tuna kila sababu za kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wengi wamesema hapa, nitakuwa mchoyo wa fadhila hizi za kushukuru kama sitosema dakika moja kwenye muda wangu wa kuchangia. Tumeona mambo mengi sana ndani ya jimbo la Kibamba. Ndani ya kipindi chake kidogo tu tayari ametujengea shule 4 za sekondari, ikiwepo maalumu ambao kaleta bilioni 3 imejenga shule maalumu ya kidato cha kwanza hadi cha sita ya wasichana. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini juzi tu tayari siku ya Jumatatu inawezekana tukazindua uanzishaji wa ujenzi wa chuo cha VETA kule pembezoni kabisa ndani ya jimbo la Kibamba, ndani ya kata ya Kibamba. Jambo kubwa. Mengine mazuri mengi sana tunaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kutokana na hotuba iliyowasilishwa hapa, mimi nitajielekeza katika maeneo mawili hivi kama muda utaniruhusu. Nilikuwa nina zaidi hata ya mawili. Lakini la kwanza Mheshimiwa Spika ni hili la 10% limesemwa na wengi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limenihuzunisha sana. Na limenihuzunisha kwa sababu ya kuona machozi ya Mheshimiwa Rais kwenye nia njema ambayo kama taifa tulitamani kuona ile ajenda ya kuwainua wananchi wetu kiuchumi inafikiwa. Lakini zimetoka fedha na nikwambie Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 22/23 zilitengwa bilioni 75 kwa ajili ya eneo hili. Na hizo ni sehemu tu ya fedha za ndani za miradi ya maendeleo karibu bilioni 394 zikasogea kidogo katika eneo hilo la 10% bilioni 75 kwa nchi nzima. Lakini kama tunaambiwa na CAG katika mwaka tu huo uliokaguliwa 21/22 almost bilioni 88.8. Mheshimiwa Spika, maana yake nini? Maana yake hata zile tunazotenga za mwaka mzima kwa nchi nzima zinapigwa zote. Ndio tafsiri tu ya kihesabu. Kama 22/23 tumetenga 75, lakini 21/22 kutoka kukaguliwa imepigwa 88, maana yake 100% tutenga imepigwa. Hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Lakini liko jambo hapa Mheshimiwa Spika kwenye hili. Kupigwa ni tumezoea, lakini kuna changamoto kwenye hili. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa vipo vikundi vingine hata havipo vya fedha nyingi tu. Mimi shauri katika eneo hili kubwa limesemwa na kamati, nimesikia patakuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya wasimamizi madiwani lakini na CMT katika maeneo mengi ambayo ukiangalia, na analysis imejionyesha kwenye halmashauri nyingi tu ambazo zimeangaliwa au CAG kaziona, tatu zimeharibu sana. Tatu zimeharibu sana. Katika milioni 200 karibu milioni 774 ambazo fedha zilitolewa milioni 774 wakajigawia watu wenyewe miongoni mwa wanavikundi nje ya miradi iliyozingatiwa. Tafsiri yake nini? Unamuona wilaya ya Ubungo naotokea mimi milioni 218, zaidi ya 40%. Yani tumeziiba eti. Lakini unaona halmashauri ya Makambako na Geita wanaenda zaidi ya milioni 170, 172 Makambako, Geita, halmashauri ya Geita milioni 112. Ni nyingi. Lakini ni nini hapa nataka kusema? Kanuni zetu za Mheshimiwa Waziri ulizoziweka kwenye kusimamia hii, nikukumbushe tu, tunaongozwa na kanuni ya 24 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2019. Tumekubaliana adhabu, maana wanaoiba lazima adhabu ziwepo intact.
Adhabu ni kati, nazisoma Mheshimiwa Spika, faini ni kati ya shilingi 200,000 na milioni 1 au kifungo kati ya miezi 12 na 24. Hebu ona, watu wamepiga milioni 700, unaenda kumwambia adhabu yake ni kukulipa kati ya 200,000 na milioni 1. Tunakuwa wapi? Hii ni changamoto kweli. Au kifungo cha kati ya miezi 12 na 24 moja wapo, lakini wangapi wamefungwa mpaka leo? Hatuoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuamini sana sana kwenye hili. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nia yake ya kuona watu wachukuliwe hatua haraka, wachukuliwe hatua haraka, na sheria zinakuongoza tu hata kabla hatujakaa mwezi wa 8 na wa 11 kwa maana ya taarifa ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, utakumbuka sana Mheshimiwa Spika, mara nyingi nachangia sana Wizara ya Ardhi na mwaka huu nimeomba, lakini sidhani kama nitafanikiwa kuichangia. Eneo lenyewe ni leo nimelijua ni la nani. Mheshimiwa Waziri kazungumzia juu ya K3, kupima, kupanga na kurasimisha ardhi. Kumbe ni jukumu vizuri la msingi la ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, sisi wilaya ya Ubungo jimbo la Kibamba tunalia hapa kila siku. Tumefeli kabisa kwenye jambo la urasimishaji kabisa, na mara nyingi nimechangia hapa na kuonyesha zaidi ya bilioni 3 zimepotea. Mheshimiwa Waziri anashuka mara kwa mara wilayani. Lakini tumefanikisha mimi na wewe kukubaliana dhamana ya kwake kama msimamizi wa sera ni kutoa hati, lakini jukumu la kupima, kupanga na kuthaminisha ni jukumu hili ambalo liko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Bilioni zetu 3 zilishapotea na zaidi. Nimeomba hapa hata waziri mkuu aingilie kuzitafuta hizi hela, hamna. Lakini ziada, Mheshimiwa Spika, nimeshangaa hotuba ya Mheshimiwa Waziri kaikuta, najua hadi janga kalikuta, kuna bilioni 49.9 kazitamka yeye zimeenda kwenye halmashauri huko kama revolving kwa jukumu la KKK, na yeye anasema kwenye ripoti amefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90 ya jambo hilo. Lakini CAG sasa, Mheshimiwa Spika, CAG wakati anamkabidhi Mheshimiwa Rais anazungumza bilioni 29.9, zaidi ya asilimia 59.6 zimepigwa, hazijarudishwa mpaka sasa. Eneo hilo hilo kati ya bilioni 50 zimetoka, nyuma yake tulitoa bilioni 46, zaidi ya asilimia 50 hela zinapotea. Mheshimiwa Spika, ni lazima sisi wenyewe tujionee huruma. Wananchi kule Kibamba wametoa wenyewe zaidi ya bilioni 3 za kwao, halmashauri nyingine zinapewa na hela hazirudi. Tujitahidi kwenda na Kibamba zile hela wale waliopima kupanga au wameshatoa hela zao 200,000 hadi 300,000, tuone jinsi gani ya kuwasaidia wapate hati zao badala ya kuendelea kuwatesa. Mheshimiwa Spika, niliona hilo niliweke katika sura hiyo. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo la tatu kwa haraka ni jambo la TARURA, limesemwa na waliotangulia. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakati wa reference ya mwaka 2020 21 tulikuta TARURA inapokea takriban bilioni 250 hivi. Lakini kwa kuingia ule mwaka wa 21 22, Mheshimiwa Rais kwa kufikiria kwa kina sana akaona hela haitoshi, wabunge tukalia hapa, akaingiza shilingi 100 ya tozo ya mafuta na petroli, diesel na petroli na mafuta ya taa, ikatuongezea tukafika bilioni 700, Mheshimiwa Spika, bilioni 700. Kwa hiyo unaweza kumwona Mheshimiwa Rais alituvusha, na tumeona kwenye halmashauri zetu, tumeona kwenye majimbo yetu mambo mazuri yamefanyika. Lakini kuanzia 22 23 ongezeko kutoka pale ni dogo sana. Lakini hata leo anatamka tena Mheshimiwa Waziri, kiasi kilichoongezwa TARURA bado hatuioni ile nia tena ile ile iliyoanza. Madhara yake ni nini Mheshimiwa Spika? Mimi na wewe ni mashahidi, hata kule kwenye jimbo lako la Mbeya population inaongezeka kwa mujibu wa statistics tuliotolewa sasa hivi ya mwaka 2020, lakini vile vile maombi mengi ya barabara za vumbi kuelekea TARURA ni makubwa sana, lakini na mtandao wa barabara wa muda mrefu ni 144,000, lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 130,000 hivi. Mheshimiwa Spika, maana yake hali ni mbaya sana. Nini kinaweza kufanyika Mheshimiwa Spika? Tukitaka kujenga barabara zote na akili kubwa tukaipeleka kwa wananchi wetu ambao ndio sisi tunawakilisha, maana yake tukapeleke angalau kwa kilomita 130,000 zilizobaki hazijawahi kushughulikiwa, milioni 500 tu kujenga lami, milioni 500 tu. Maana yake unaweza ukaenda ukatafuta trilioni 65, unazitoa wapi? Kama kuanzia leo hatuna nia njema ya kupeleka hela nyingi kama alivyofanya Rais mwaka 22 23 kwenda kuongeza zaidi ya bilioni 500 pale kupitia shilingi 100 ya mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nia yangu ni kuona kama taifa tunapeleka nia njema ya kujenga barabara za vumbi na changarawe zikawe za lami, ili maendeleo haya yaende kwa kasi sana kuliko yale ambayo tunayaona ni ya kimkakati. Miradi ya vielelezo ni vizuri, lakini wananchi wa pale Kibamba Kule ndani ndani ambao hawezi kupata hata huduma ya afya kwa sababu ya vumbi na udongo, anashindwa kuweza kuelewa ataenda saa ngapi kwenye reli, ataenda saa ngapi kwenye maeneo ya mandege, ataenda saa ngapi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tufungamanishe miradi ya kielelezo na miradi inayowagusa wananchi moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, nafikiri nimetendea haki siku ulionipa, na kwa kutumia nafasi hii niunge mkono hoja iliyokuwa mbele yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia tena leo kukutana hapa na kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi hii, lakini vile vile kazi kubwa ambayo kule wananchi wa Busanda wanaiona inaendelea kwenye maeneo yetu. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, manaibu wake wawili, katibu mkuu na watendaji wote wa TAMISEMI kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye maeneo yetu. Lakini pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Spika, nitaka nijikite kwenye maeneo matatu. Kwanza, elimu ya shule ya msingi ambayo hata mwaka jana nilizungumzia. Tumeingia kama taifa kwenye mmomonyoko wa maadili ambao kila mmoja saizi anapiga kelele, sitaki nirudie tena. Lakini mahali fulani kwa sababu misingi yetu haikuwa imara, ndio sababu tuna mashaka na kile kinachoendelea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutengeneza msingi ili huu msingi ukiwepo basi tusipate kuyumbayumba kama kuna vitu vinaingia vipya. Na hapa lazima tunaanza kwenye familia zetu ambako sio wizara hii, lakini tunakwenda kwenye shule za msingi ambako tunapeleka watoto wetu. Wabunge wote watakuwa ni mashahidi kwamba shule za msingi nyingi zimechakaa. Na uchakavu wake TAMISEMI kwa ubunifu wamekuja na miradi mingi, Boost, Lens, Shwash, kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha shule za msingi. Lakini kiukweli uchakavu ni mkubwa sana na pesa inayokwenda hiyo ni kidogo kurudisha shule za msingi kwenye hali yake ya kawaida. Na hivi watakuwa na kumbukumbu nzuri tu kwamba hata mdororo, ile dropout itakuwa ni kubwa. Watoto wengi sasa hawako interested sana kwenda kwa sababu wanajua mazingira ya nyumbani yanaweza kuwa ni mazuri kuliko shule ya msingi anayokwenda. Kwa hiyo tunategemea sasa waongeze pesa kuhakikisha kwamba shule za msingi zimeboreshwa, na zikiboreshwa kama ilivyo sekondari. Bahati nzuri ni kwamba sekondari zimeboreshwa. Baada ya kuboresha sekondari sasa ni rahisi kujua kwamba shule ya msingi hii sio bora, kwa sababu sekondari ina vioo na shule ya msingi inaonekana wazi kwamba hii sio bora. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuboresha shule za msingi, na tujenge msingi kwa kuweka content ambazo watoto wetu hawatayumba kama maadili yatakuwa yameumbishwa na dunia. Lakini kama wasemaji wa kwanza walivyosema juu ya shule za msingi, tuna maboma mengi yaliyojengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi, yanatakiwa kumaliziwa haya. Ni changamoto kubwa inapokuja kujengwa madarasa mapya wakati kuna madarasa hayajaezekwa yako matano shuleni pale. Wananchi wanajiuliza hawa wameona nini waje wajenge mapya, haya kwetu wayaache. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba TAMISEMI waangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma ambayo yamekwisha anzishwa na wananchi. Lakini kwenye maeneo yangu kwa uchakavu huu tu nina mifano michache. Nina shule kwa mfano ya primary ya Rurama kwenye kata ya Bukondo. Ukifika tu unajua ukweli hii shule ni chakavu. Lakini na shule ya Rubanda kwenye kata ya Busanda, ukifika tu unajua shule hii ni chakavu. Lakini kuna shule ya Rukumbo katika kata ya Butudo, ukifika tu unajua shule ni chakavu. Sasa hii ni mifano michache tu, lakini ziko nyingi. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba sasa pesa hizi tunazozitoa ziwe za kutosha ili kasi ya kurekebisha shule zetu za msingi ionekane kwenye maeneo yetu. Kwa mfano, kuna miradi ya Boost ambayo ilibajetiwa nafikiri mwaka jana. Ukiuliza kule halmashauri wanakuambia pesa haijafika hadi leo. Sasa kama haijafika, maana yake tutakuwa tumewaambia wananchi mwezi wa 8 kwamba kuna Boost na kuja kurekebisha shule za msingi na pesa haijafika. Kwa hiyo inachoonekana ni mbunge amesema uongo. Nafikiri ndio ukweli wenyewe, kwamba mbunge akasema uongo kwenye eneo lake. Kwa hiyo niombe sana hizo pesa za Boost zilizosemwa ziende kufanya kazi ile ili tuweze kuhakikisha kwamba yale tuliyoyasema ni sahihi. Lakini la pili ambalo nitaka kulisema kama alivyosema wenzangu ni TARURA. Kwenye TARURA hapa kuna kazi kubwa wamefanya, inaonekana kazi yao. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais Kwa kuongeza fedha kwenye mfuko huu wa TARURA. Tumeendelea kujenga barabara zetu. Changamoto ambayo nataka kuisema hapa, mfuko wa TARURA hauna fedha ya dharura. Kwa hiyo inapotokea, kwa mfano saizi mvua zinanyesha kwenye maeneo mengi, barabara ikiharibika, huyu manager au engineer wa TARURA wa wilaya hana uwezo wa kwenda kufanya kitu chochote, atakwambia tusubiri bajeti inayokuja. Sasa kama barabara imekatika, watoto hawawezi kwenda shule, bajeti inayokuja itakuja lini? Nina mfano mdogo kwenye eneo langu. Barabara kutoka Nyakagwe kwenda Butobera ambako ndio kuna secondary school, daraja limekatika. Lakini maelezo yake ni kwamba tutaomba kwenye bajeti inayokuja kwa sababu hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Watoto wasiende shule. Kwa hiyo tuone tu namna gani tunaweza kuona pesa ya dharura kwenye maeneo hayo ili watoto wetu waendelee kupata huduma kwa utaratibu ule ambao unakubalika. Na kama inaonekana fedha ni kidogo, sio vibaya kuiga kama TANROADS walivyo, wameingiza EPC plus F. Na wao waguse EPC plus F na pesa yao hiyo ndogo ili tuweze kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Rais alipopita pale kwangu Katoro, tuliomba bilioni 15 kufungua barabara za Katoro. Akasema watatoa pesa kidogo kidogo. Bahati mbaya sijaziona. Ninaamini Mheshimiwa Waziri utakuwa umeziandika mahali fulani. Nisipoziona maana yake nitajua kumbe mheshimiwa, sasa wananchi watakuwa wanasema Mheshimiwa Rais alichokisema sio sahihi. Ningeomba sana ziingie mahali fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya yanawezekana. Lakini mwisho kabisa ni sekta ya afya. Mwaka juzi tulitembezewa karatasi hapa bungeni, kila mmoja akasuggest vituo vyake vya afya anavyotaka vijengwe. Mimi niliandika vitatu, hakijatokea hata kimoja. Sasa nikawa najiuliza huu ni muujiza au ni kitu gani? Kwa sababu niliandika vitatu na hakikutokea hata kimoja. Bahati nzuri sana kata niliyoiandika, kwa mfano kata ya Rwamgasa ni kwa wachimba madini. Kuna wananchi takriban 40,000 kwenye kata ile wanahitaji kituo cha afya, lakini kituo hakikupatikana. Nikaandika kata ya pili Nyakagomba ina wananchi takriban 30,000, kituo haikupatikana. Nikaandika kata ya tatu ya Magenge kwenye sehemu ya pale Magenge wana wananchi karibu takriban 17,000, haikupatikana. Ni kweli inawezekana criteria iliyotumika ilitutoa nje kwamba inahitaji tarafa, lakini hao wananchi wote tutawahudumiaje? Ni ombi langu sasa, Mheshimiwa Waziri, uangalie uwezekano wa vituo hivi tuvipate kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Wananchi 40,000 hawana kituo cha afya, tutawahudumiaje? Wanahamia kwenda kununua kwenye pharmacy dawa, anapougua tu anahisi hii inawezekana ni malaria, acha nifanye nini? Ninunue dawa tu nipone. Wengine watakuwa wanapoteza maisha kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Waziri kwamba hili utalikumbuka na utaweza kulifanyia kazi. Lakini kwenye afya nako tuna maboma. Nimeona maboma 300 kwenye ukurasa namba 21 yanaonekana yamejengwa. Kule Busanda yako maboma mengi tu ya zahanati yamejengwa, yanahitaji kumaliziwa. Niombe sana kwenye bajeti hii wizara iangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma. Yako yaliyoezekwa yanahitaji umaliziaji, yako ambayo hayajaezekwa yanahitaji kumaliziwa tu ili wananchi waendelee kupata huduma. Mheshimiwa Spika, ninaamini kabisa haya niliyoyasema machache kama yakiguswa nitajua hii bajeti sasa kule kwangu watasema ni bajeti ya wananchi. Baada ya maneno haya naunga mkono hoja.
Asante sana.